Licha ya jitihada zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutatua changamoto za biashara, ila bado changamoto ipo kwa upande wa usafirishaji bidhaa, ambapo thamani ya bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi Februari 2023 imepungua kwa asilimia 26.5 ukilinganisha na mwezi uliopita wa Januari. Akiwasilisha takwimu hizo, kaimu mkurugenzi wa takwimu za kiuchumi kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, Bakari Kitwana Makame, amesema bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi Februari 2023 zilikuwa na thamani ya Tanzania shillings bilioni 6.4, ambapo kundi la vyakula na wanyama hai linaongoza kwa kuchangia asilimia 80.7.
Bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi wa Februari 2023 zilikuwa na thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 6.4. Thamani ya bidhaa zilizosafirishwa zimepungua kwa asilimia 21.3 ikilinganishwa na mwezi wa Februari 2022 na kwa asilimia 26.5 ikilinganishwa kwa mwezi wa Januari 2023. Kundi la vyakula na wanyama hai linaongoza kwa kuchangia asilimia 80.7 ya thamani yote ya usafirishaji wa bidhaa.
Aidha, amesema katika uagizaji bidhaa kwa mwezi Februari 2023, bidhaa zilizoagizwa zina thamani ya Tanzania shillings bilioni 98.2, ambapo thamani ya bidhaa zilizoagizwa imepungua kwa asilimia 22.8 ikilinganishwa na mwezi wa Januari 2023.
Bidhaa zilizoingizwa kwa mwezi wa Februari 2023 zina thamani ya shilingi bilioni 98.2 kwa mwezi wa Februari. Thamani ya bidhaa zilizoagizwa imepungua kwa asilimia 1.4 ikilinganishwa na mwezi wa Februari mwaka 2022 na vile vile imepungua kwa asilimia 22.8 ikilinganishwa na mwezi uliopita, mwezi wa Januari 2023.
Takwimu zinaonyesha uwiano wa usafirishaji na uagizaji bidhaa umepungua kwa mwezi Februari na kufikia asilimia 6.5.
Uwiano wa usafirishaji uagizaji kwa mwezi wa Februari 2023 ni asilimia 6.5. Uwiano huu umepungua kutoka asilimia 8.2 kwa mwezi wa Februari 2022. Pia umepungua ukilinganisha na asilimia 6.9 kwa mwezi Januari 2022.
Haji Weka Abdullah kutoka Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar amesema wizara na sekta maalum zingefuata maagizo ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kukaa vikao na wadau mbalimbali ili kuweza kutatua changamoto zinazoikumba sekta ya biashara.
Hizi wizara zikiweza kukaa na sekta husika kujadili hizi changamoto zao, basi tunaamini kwamba angalau asilimia kubwa ya hizi changamoto ambazo zinazikumba biashara za Zanzibar angalau zitakuwa zimetatuka.
Kwa mwezi wa Februari 2023, urari wa biashara umeonyesha nakisi ya Tanzania shillings bilioni 91.8, ambapo nakisi imeongezeka kwa asilimia 0.5 ikilinganishwa na mwezi Februari 2022 na imepungua kwa asilimia 22.5 ikilinganishwa na mwezi uliopita wa Januari. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.